Pep Guardiola, kocha wa Manchester City, amesema ikitokea akaondoka EPL, vipo vitu vingi ambavyo vitamfanya watu waendelee kumkumbuka, ikiwemo na soka ambalo linapigwa na Mikel Arteta. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Diego. Nimeanza na stori hiyo kwa sababu ikitokea siku Dominic Salamba akaachana masuala kabisa uchambuzi, ukimuona Diego basi umemuona Dominic Salamba. Sasa kubwa zaidi ambalo unaenda kulitazama bwana Diego, tunaenda kuangalia Young Africans leo wametambulisha katika tamasha lao ambalo litapigwa siku ya tarehe 4 katika kilele cha wiki ya Mwananchi watacheza na Red Arrows. Sasa tunataka tujue Red Arrows kwanza, je, ni timu ambayo itafanya mashabiki waone kwamba ni timu kubwa? Lakini pia tunataka tujue katika matamasha kama haya kuna faida gani kuleta timu ambazo mmezizidi kiuwezo na kuleta timu ambazo ni za kawaida kulingana na uwezo wenu. Tuanze na Red Arrows, kuja kwanza Yanga kuichagua Red Arrows.
Okay, kwanza kabla tujaanza na Red Arrows, nimependa sana intro hiyo kwa sababu mimi ni shabiki wa Arsenal, Arsenal the Gunners, na Arteta ni miongoni mwa watu ambao nawafuatilia zaidi kwa maana kuvutiwa na kile ambacho wanakifanya.
Okay.
Lakini kubwa zaidi kwa Young Africans, kumleta Red Arrows ni kipimo sahihi kwa Young Africans, kipimo sahihi sana, ikizingatiwa Red Arrows kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukisema uzipange timu kulingana na vile ambavyo wanaonyesha uwanjani kwa maana ya performance, of course Young Africans itasimama kule juu na Simba kina Gor Mahia hawa. Red Arrows huwezi ukamweka mbali na alipo APR. Ndio maana hata fainali ya CECAFA wamecheza wao, eh?
Wow, yes.
Yes, ina maana kwenye ile michuano wao wameonyesha kwamba wako kidogo ahead ya zile timu ambazo walikuwa nazo. Hatuwezi jua, pengine Young Africans Simba zingekuwepo pale Azam, pengine wao wangetawala kwenye ile michuano ya CECAFA, eh? Kwa hiyo ina maana kukosekana kwao wao, yeye ikampa nafasi ya kuonyesha kwamba nipo kwenye daraja fulani kubwa zaidi. Naweza nikakurejesha nyuma kidogo. Hiki ni kipindi cha maandalizi kuelekea msimu unaofuata. Simba amecheza na timu za Uarabuni huko, Canal nani, timu ambazo haziko ligi kuu ya Misri na zingine ziko kwenye madaraja ya chini zaidi. Anatafuta nini Simba? Kwanza Simba ina kocha mgeni ambaye kabla ya yoyote anahitaji kuona wachezaji wake wanaingiaje taratibu kwenye mifumo ambayo anaanza kuinject. Uwezo ukaenda kuitafuta Barcelona, Ahly ucheze nayo, no, si ndio? Young Africans anachokifanya, nitatoa mfano mdogo tu. Arsenal ilikuwa kwenye mbio za kuwania kuchukua ubingwa wa Uingereza. Miongoni mwa mechi zake ambazo amecheza kwenye pre-season amecheza na Bournemouth pia.
Yes.
Man City amecheza na Celtic. Celtic sio mdogo, ni bingwa huko kwao, lakini Man City kwa nini ameopt kwenda kucheza na Celtic wakati kuna wakina Madrid kina nani wote atakutana nao akihitaji, lakini anajipima nini?
Yes.
Ana wachezaji vijana, kuna wachezaji ambao wanatafuta muunganiko. Anaupataje muunganiko? Kwa kucheza na Barcelona? Kwa kucheza na Man U? No, atatafuta timu ambayo atacheza nayo wachezaji wakiwa very comfortable, si ndio? Anatafuta timu yenye daraja fulani ambalo haliboi sana. Young Africans wanachokifanya tumeshuhudia wakicheza mechi za wao kwa wao wakiwa mazoezini Avic, wameenda Afrika ya Kusini, wametuonyesha kile ambacho wanacho mbele ya Augsburg. Matokeo hayakuwa upande wao, lakini kabla ya ule mchezo Muargentina Miguel Gamondi alizungumza kwamba nimewaambia wachezaji wangu wakaenjoy, hatujaja kushindana hapa, kwa sababu Young Africans hata angetunisha kifua vipi bado asingecheza fainali. Kombe simuona limebaki kwa wenyeji.
Yes.
Hawakuenda kushindana, wameenda kuona tumepata nini kwenye maandalizi ambayo tumeanza so far. Wameona wapo kwenye daraja fulani zuri, ndio maana hata kwenye mchezo wa pili wamecheza na TS Galaxy, mwalimu alifanya rotation kubwa, Si ndio? Pamoja na rotation ambayo wameweza kuifanya walipata ushindi goli moja si haba, si ndio? Wamekuja kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Young Africans wanakuonyesha katika mechi tatu walizozicheza wamevuna magoli 6, wastani wa magoli 2 kwa kila mchezo, eh? Yes, ina maana kuna kitu ambacho mwalimu anakitafuta anakipata kwa kucheza na Galaxy, anakipata kwa kucheza na Kaizer. Kaizer ambayo ile sio A-list ya Kaizer. Kaizer imebadilika sana kwa miaka ya karibuni, na Kaizer ambayo tumeiona pale, ukimwangalia Nasreddine Nabi baada ya mchezo aliulizwa kuhusiana na Kinda yule nyota ambaye alichoma goli ambalo Aziz aliweka kimiani, na akaeleza kwamba niko hapa kuwapa confidence vijana, ningefanya vyovyote vile ningeweza kuharibu karia ya kijana huyu. Lakini pia akasifiwa kwa namna ambavyo ameonyesha kuamini zaidi soka la vijana. Yeye ndio ambaye tuletea Mzize. Tunaweza tukawataja kina Zahera, kina nani, lakini kumbuka yeye ndo alikuwa kocha mkuu na nilikuwa nikimshuhudia namna ambavyo anakuwa baba mbele ya Mzize. Kama unakumbuka tuliwahi kushuhudia mechi ambayo anamwambia Mzize ajiandae aingie ndani, na anamuona bado anajivuta, anamgombeza kufunga kamba za viatu muda wote. Anakuwa baba kwa wachezaji, maana yake anaamini kwa soka la vijana. Young Africans amecheza na Kaizer ambayo inajipanga. Kaizer ambayo inajipanga. Lakini kabla ya kuelekea huko, anacheza na Red Arrows ambao of course kwa madaraja Young Africans ameiacha Red Arrows kwa maana ya performance na wachezaji ambao Yanga imecontain ukilinganisha na Red Arrows. Lakini Red Arrows wana winning mentality, wamekuwa mabingwa kwao, wana mataji matatu mkononi ambayo na wana taji ambalo wanaweza wakawalingia hata hao Young Africans wenyewe. Ni sawa sana Young Africans anachukua kombe la Toyota, kombe ambalo Kaizer ndio mwenyeji, si ndio? Yes, sasa Red Arrows anakuja kuchukua CECAFA ambayo Yanga hapa wakina Simba, Azam ndio ambao wenyeji na limechezwa nyumbani. Kwa hiyo bado ana kitu cha kumfanya Young Africans aone kwamba anaenda kupata kitu kikubwa. Lakini kabla ya kuelekea huko, nikujuze tu kwamba Yanga alihitaji Wydad, eh? Yes, na tayari barua zilishatumwa siku nyingi. Lakini Young Africans nadhani walichelewa kwa confirm kutokana na kwamba kuchelewa kupata tarehe yao ya kuthibitisha tamasha itakuwa lini. Unafahamu kwamba tarehe timu hazijipangii tu, eh? Ni wadhamini ambao wanasimamia matangazo ya televisheni. Na kingine ni kwamba Wydad nayo ilikuwa inajitafuta, tunafahamu imepata kocha mpya juzi tu hapa, eh? Kwa hiyo walikuwa wanahitaji pia wajue matakwa ya kocha mpya, anataka nini, anafanya nini. Kocha mpya amekuja na mahitaji yake, na hatimaye Wydad inacheza na Azam kule kule, si ndio? Young Africans wameona basi wa opt kucheza na bingwa wa CECAFA, jambo ambalo naona inakuja kuongezea kitu kikubwa, kwa sababu Young Africans kabla ya hapo atakuwa na siku mbili za kujiandaa. Atacheza tarehe 4 mechi ya kujipima ambayo itakuwa kwake ni kama mazoezi. Ina maana tarehe 5 atapumzisha wachezaji, tarehe 6 7 atajiandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8, si ndio? Mchezo ambao utaamua aende kwenye hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii au la. Kwa hiyo hata Yanga angeleta timu kubwa vipi, labda angeleta Mamelodi, angeleta Ahly, pia na yeye Young Africans asingeibeba kwa uzito huo, kwa sababu sio mechi ya mashindano, ni mechi tu ya kujipima, akijiandaa kwenda kukutana na mechi za mashindano. Kwa hiyo ina maana kuleta Red Arrows kwa Yanga ni kipimo sahihi zaidi, kwa sababu Red Arrows nao wanajipanga kuelekea msimu unaofuata wa kimashindano. Wanaweza wakaja na full nondo kujipima, yani kwa Young Africans wanatosha vipi, lakini Yanga naye hatakuwa anahitaji kupoteza akiwa nyumbani, atahitaji kuikamilisha furaha ya mashabiki. Lakini kumbuka pia naye hana deni, kwa sababu si mechi ya kimashindano, ni mechi ya kujiandaa kwenda kuanza mechi za kimashindano.
Yes, kwenye hizi mechi za matamasha watu wamekuwa na mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wanasema kwamba Uzuri wa matamasha haya ulete timu ambayo una uhakika kuifunga, kwa sababu ukishaifunga ndo umeibeba furaha nzima.
Sahihi.
Lakini kuna wengine anasema tamasha hili ulete timu ambayo ngumu, ili watu waone yes, tumecheza na timu fulani ngumu, labda tumeifunga. Lakini wengine wanapinga, wanasema ukileta timu ngumu kama tulifurahi mchana.
Ndio.
Nakumbuka Zesco alikuja hapa akamfunga Yanga Africa, watu wakasahau furaha yote.
Yeah. Yeah,
Kwako wewe unakaa upande gani kwenye hizi situation ambazo watu wanazungumza?
hiyo ni kauli mtambuka kwa sababu kama kuna timu, sidhani kama kuna timu ambayo inafahamika hii itafungwa, hii itashinda, si ndio?
Yes.
Yeah. Kwa nini Young Africans licha ya Zesco alishawahi kupoteza mechi nyingine kwenye tamasha lake?
Vipers.
Yes. Vipers walikuwa vizuri sawa, lakini kwenye daraja la Yanga, yani kwa ukubwa wa Yanga, Yanga walileta Vipers kwa kujua kwamba tunaimudu eh? Ehe, na Yanga ilikuwa ina watu ndani ambao ndo walikuwa wanatafuta muunganiko of course. Vipers walichukua ushindi mbele ya Yanga. Je, tusemaje hapo? Haya, twende kwenye mechi za kimashindano. Simba Sports Club mara ya mwisho kuushuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa ukizizima kwa majonzi. Unajua kuna kupoteza na kuna kuzizima kwa majonzi. Simba alipoteza dhidi ya Yanga msimu uliomalizika, mechi zote mbili walipoteza tu.
Yes.
Yaani kuna namna mashabiki unaona wanaumia, lakini unajua kwamba Yanga wako vizuri, si ndio?
Yes.
Simba niliona ule uwanja ukizizima kwa majonzi, walicheza dhidi ya kutoka bondeni hawa waliwatoa kwenye hatua ya nusu.
Jwaneng Galaxy.
Kuna Jwaneng walipoteza na Kaizer pia eh?
Kaizer, yes.
Yes, lakini Jwaneng ile ngoma ilikuwa la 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 la. Na kama unakumbuka pia walitolewa na kina Luis Jose Miquissone, Yudi Songo.
Yes.
Yaani unaona uwanja. Je, hizo zilikuwa timu za kwenye madaraja ya Simba? Simba alikuwa yuko juu eh?
Yes.
Yes, na inawezekana Simba walikuwa na uhakika kwamba tunaenda kupita pale. Sasa hizo mechi za kimashindano dhidi ya timu ambazo ni average tu, lakini timu zimeshindwa ku qualify kupitia au wapinzani ambao wamekutana nao. Je, kwenye mechi za kirafiki ambazo userious nao unakuwa hauko wa kiwango kile, kwa ina maana hakuna timu hiyo mchekea. Inategemea na wewe pia unaziendeaje mechi zako. Unaweza ukamleta mpinzani. Sasa Yanga leo hii kama ni hivyo basi alete Dar City au awalete maana hata ukisema Pamba, Pamba nao watataka kuonyesha kwamba tumepanda, lakini sio kipolepole, watakaza.
Yes.
Sasa ulete timu gani ambayo ndo tuseme hii itaenda kukamilisha furaha ya wana Yanga? Haya, mfano mdogo tu Kaizer. Kaizer kwa jina ina jina kubwa kuliko Young Africans nyumbani kwao na ukanda ule wote.
Yes. Yeah.
Of course hata kwa Afrika bado Kaizer na jina kubwa kwa sababu Young Africans ndo bado wanapanda na wanaendelea kupanda kuweka mizizi.
Yes. Sahi.
Lakini si umeona amechezea gongo nne pale pale nyumbani. Je, wao walikitaka kile? Hawakutaka, lakini ndo hivyo wanajua kwamba na sisi tunaenda huko hawa walipo sasa hivi. Bila kupata hii test hatutakuwa na nguvu ya kujipanga kufikia wenzetu walipo hivi sasa. Kwa hiyo unaona kwa mentality ya kwamba ulete timu ambayo una uhakika ya kuifunga ni timu ipi sasa? Yaani hawa ambao wanawaza hivyo ni timu ipi? Yaani watu wekee kwenye category bwana, hizi timu Yanga akipangiwa muda wowote ataenda kustruggle, kwa sababu hata Yanga mechi anachukua ubingwa wa ligi ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa, alianza kufungwa Yanga half time 1-0, unakumbuka?
Yes.
Yaani Yanga wameenda na t-shirt za ubingwa, jezi zile, wameenda na champagne.
Saudi.
Sijui unaelewa ambacho wameenda na champagne, t-shirt na makorokoro kibao, alafu tayari mshapotea.
Yeah.
Ninyi ndo mnajua kwamba mmebeba nini, lakini pale tayari yani hampo tena mchezoni.
Beba nini?
Je, Mtibwa tayari kwa shaka taroho pale, yani washakubali kushuka kama unakumbuka.
Yeah.
Waliwapa game Yanga kwamba hata Mtibwa wenyewe ambao nao walikuwa wamejikatia tamaa, Bado hawakugarantii hivyo kwamba watakupa mechi rahisi. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu mchekea hivyo kwamba yenyewe ipo tayari kufungwa au inaenda kucheza mechi ya kirafiki kwa lengo la kufungwa. Ni mentality za kwetu Uswahilini, tunapokunywa kahawa ndo tutaambiana hivyo.
Bwana Diego, shukrani sana.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Poa.
Timu gani wewe nje huko?
Me the Gunners.
The Gunners. Basi tunaongea lugha moja.
Hii ni timu ya The Gunners. Labda mimi unaweza ukaniita Martinelli afu ndugu yangu kamuita Bukayo Saka. Tulikuwa tunaizungumzia klabu ya Young Africans juu ya kile ambacho wamekitambulisha siku ya leo kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, watamleta Red Arrows. Wakati Haji Sunday Manara na Ali Kamwe wanatambulisha kitu hiki, comment zilikuwa nyingi sana. Watu wakawa wanasema tunataka mulete timu ambayo lazima tuifunge ili furaha yetu isije katika mida fulani ya usiku. Captain Diego ametuambia hakuna timu ambayo yani yeye guarantee kwamba utaifunga, na mifano mingi ambayo ameitoa. Tunakwamia hapo. Jina langu ni Yusuf Katalambula, kinyuma kamera ni Odo Nuru.